Amen.
Mungu anapoeleza anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake anajua kwamba ana uwezo wa kukutosheleza mahitaji yako yote. Hakuna mahali anapoweza kushindwa. Kitu anachokitaka Mungu, anataka dunia hii, anataka watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, msiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake Mungu ana uwezo wa kufanya chochote unachokitaka. Haleluya. Wakati unaumbwa mwanadamu, uliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Ulikuwa na nguvu zote za kupambana na mambo yote. Adamu kule mwanzoni alikuwa haogopi chochote kabla ya kukosea. Haleluya. Maana yeye alivitisha vitu vyote. Haleluya. Alivitisha kwa sababu yeye alikuwa ni nani? Ni Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Maana yake alikuwa anafikiri kama Mungu, alikuwa anawaza kama Mungu, alikuwa anaona kama Mungu. Baada ya Adamu kutenda dhambi, maana yake mwanadamu akabaki karatasi, akabaki hana mahali pa kujificha, akabaki mwanadamu anaogopa. Maana anaogopa kwa sababu tayari ameingia upande mwingine. Haleluya. Haleluya. Alikuwa upande mwingine. Huyu mwanadamu alikuwa upande mwingine. Alipoingia upande mwingine, alipokaa kule, akakosa ujasiri wa kuvitisha vitu vyote. Haleluya. Ndipo anakuja Mungu, ndipo mambo yanaanza kutendeka, ndipo kuonewa kunapotokea, ndipo kuonewa kunapotokea. Na kuonewa kunapotokea kunatokea kwa sababu huyu mwanadamu tayari ametoka kwenye utisho wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mtu akiwa pale Ikulu, akiwa kwa Samia pale, maana yake maeneo mengi, mtu ambaye yuko pale Ikulu yuko comfortable. Haleluya. Yuko na nguvu, yuko na ujasiri kwa sababu ana ulinzi wa kila kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani anayekoswa kwamba hawezi kuzuiliwa ni Mungu tu pale akiwa Ikulu Samia. Lakini kinachowezekana, kinachotakiwa kwa hawa watu, anapoeleza kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake Mungu anatunisha msuli kwa mwanadamu. Anamwambia mwanadamu, unaishi kwa sababu mimi nimeamua. Ndio maana nakwambia mimi ndiye niliyekutoa katika nchi ya Misri. Misri ni wapi? Misri ni mahali ulikotoka kabla hujafika kwa Mungu, kabla hujamtafuta Mungu. Mahali ulikotoka, ulitoka mahali pabaya, ulitoka mahali ambapo unaweza kulogwa, ulitoka mahali ambapo ulikuwa unaonewa. Ulipoingia mahali hapa, Yesu tayari anachukua nafasi ili uchukue ulinzi wa kimungu. Maana yake lazima 100% kwenye ufahamu wako umtegemee Yesu. Haleluya, haleluya. Maana yake mtegemee Yesu kuliko kitu chochote unachokitegemea. Tegemea Mungu kwa viwango vinavyotakiwa, ili Mungu ahusike kwenye maisha yako, ili Mungu ahusike kwenye maisha yako. Kama umeingia mahali hapa, naomba ingia kisawasawa, sikiliza neno la Mungu. Ukisikiliza neno la Mungu, nataka nikwambie, maajabu lazima yatokee, miujiza lazima itokee, miujiza lazima itokee. Usipokaa sawasawa na Mungu, mara yake nataka nikwambie, kama hautakaa sawasawa na Mungu, kama hautakaa sawasawa na Mungu, maana yake vitu vitakavyokuwa vinakutokea, matendo makuu ya Mungu hautayaona, kulogwa utalogwa. Sasa mimi sipendi, Mungu hapendi watu walogwe. Wako kwake alafu wanalogwa, wako kwake alafu wanaingia kwenye bahati mbaya. Kwa Yesu bahati mbaya haipo hata moja. Maana yake wewe mwanadamu kwenye biashara yako, ili uwe salama, ili ukae salama, maana yake nenda sawasawa kwa Yesu wako. Ukienda sawasawa kwa Yesu wako, maana yake Yesu anashuka kwenye kila kitu, anashuka kwenye kila biashara unayoifanya, anashuka kwenye kila mambo unayoyatenda.
Nataka nikwambie, nenda kwa Yesu sawasawa, usiogope chochote. Hakuna kitu cha kukuogopesha maadamu uko na Yesu. Kama uko sawasawa na Yesu, uwe na uhakika wa kutenda makuu. Ukiwa na uhakika wa kutenda, kama uko sawasawa na Yesu, uwe na uhakika wa kufanikiwa kimaisha. Ukiwa na sawasawa na Yesu, uwe na uhakika ya kwamba matendo makuu ya Yesu yatatokea mahali hapa. Nami natabiri kama mtumishi wa Mungu, natabiri kama mjoli wa Yesu, mahali hapa Bwana amepachagua, mahali hapa Bwana amepachagua, na kama Bwana amepachagua, enendeni kwa utakatifu, enendeni kwa utakatifu. Ukienda kwa utakatifu, Bwana atajitokeza, Bwana atajitukuza mahali hapa. Ora mama masako yako riko sekeriandarabasaka. Kama kuna jambo ambalo Yesu analitaka ni watu waende sawasawa na anavyosema, twende sawasawa na anavyosema. Hatupo hapa kudimba dimba. Usije kudimba dimba mahali hapa. Jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana, jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana. Yesu anapoeleza ya kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake ninasema ya kwamba Yesu amejitosheleza. Yesu tathmini yake ni kwamba hakuna jambo linalomshinda, na kama hakuna jambo linalomshinda, hataki watu wake wabahatishe, anataka watu wake wakutane na miujiza sawasawa, na ili wakutane na miujiza sawasawa, maana yake wamtambue Mungu, wamtafute Mungu vilivyo. Haleluya,
Amen.
haleluya, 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 haleluya. Anza zoezi sasa la kumtafuta Mungu vilivyo. Anza zoezi sasa la kumsikiliza Mungu kisawasawa. Na ukimsikiliza Mungu kisawasawa, ukimsikiliza Mungu kisawasawa, mahali hapa ninatabiri ya kwamba kutatokea maajabu ambayo hayajawahi tokea. Mungu huyu ninamjua, Mungu huyu ninamjua, na niko chini ya madhabahu yake. Endelea kupokea, endelea kusimama chini ya madhabahu hii, mtaona maajabu. Haleluya! Siwadanganyi. Mimi sijui kujipendekeza kwa wanadamu. Haleluya. Sijui kujipendekeza kwa mwanadamu, ila ninajua kujipendekeza kwa Yesu, na ninajua kumsikiliza Yesu. Ninataka niwaambie kuna mambo makubwa yatakayotokea. Unaweza ukaona ni maajabu ajabu kama ni kawaida, lakini ukawaida huu unakwenda kuisha kwa sababu watu wameingia kumtafuta Mungu vilivyo, wameingia kumsikiliza Mungu vilivyo. Wakiingia kumsikiliza Mungu vilivyo, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza maagizo haya nikuagizayo leo, maana ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofanikiwa kila mahali, ndipo utakapotembea. Naomba msikilize Mungu kwa uhakika, maajabu yanakwenda kutokea. Mwanadamu wa sasa, acha kudimbadimba kwa Yesu, nenda kisawasawa, mtafute Yesu kisawasawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamjua Mungu, ninamjua Mungu. Kuna mambo yanakwenda kutokea. Mtafuteni Yesu kisawasawa. Mahali hapa naliona wingu la kimbingu, wingu la kimungu. Haleluya. Msianze kuhangaika vitu vingine. Mimi namjua Mungu. Haleluya, haleluya. Mimi ni huwa mahali popote ninapoingia nafukuzwaga kwa kweli. Huwa nafukuzwaga kusema Mimi sijui, mimi nyekundu ni nyekundu, ya buluu ni ya buluu.
kweli.
Kwa ukija ukaniambia ya buluu ni nyekundu, nitakutoa hesi. Haijalishi unanipa ugali, haijalishi unanipa chochote. Kwa Mimi ninachokitaka watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, sitaki muingie kwenye hasara. Haleluya. Sitaki kanisa la Mungu muingie kwenye nini? Hasara. Hatutaki kuzika washirika mahali hapa.
Amina, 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 amina.
Unanielewa?
Amen.
Alikuja ili wawe na uzima.
Amen.
Kisha wawe nao Haleluya.
tele.
Amen.
Hayo maisha ndio yanayotakiwa kuishi. Sisi tupo kanisani hapa, tulikuja kupambana na mauti.
Amina.
Sijui mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Tulikuja kupambana na nini?
Mauti.
Yesu amepambana na nini?
Mauti.
Tumetoka mautini, tumepita mautini kuingia Haleluya.
uzimani.
Haleluya. Umepita mautini kuingia Ulipoingia uzimani, alafu uko ndani ya uzima unatishiwa na mauti ambao ulipita nyumbani kwake kwa mauti kabisa.
uzimani.
Alafu hiyo mauti ikasema mama, mama, mimi siwezi kukukuta. Umeelewa? Alafu umefika kule uzimani ambako lazima unatakiwa kuisomea nini? Mauti. Alafu mauti inakuogopesha. Sitaki kutengeneza waumini wa kiwango hicho. Haleluya. Haleluya. Kuwa committed na huduma, kuwa committed na madhabahu ya Bwana.
Amen.
Ukiwa committed na madhabahu ya Bwana, hii madhabahu inafanya kazi ya kuhakikisha unakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tumeingia hapa, hatujaingia ili tujaze kanisa, tujaze jengo. Sijui mnanielewa? Mtafuteni Mungu. Wajapo wanenea mabaya watu, lakini kwenu wamuone nani? Mungu.
Mungu.
Kwenu walione nini? Kweli. Haleluya. Haleluya. Ninajua ya kwamba, sikilizeni hiki ninachokisema, ukiingia kwa Kristo 100%, tegemea kuishi kama malaika.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Malaika afungiwi mlango.
Amen.
Eh? Ili linene linene hilo hilo linafungiwa mlango hapo nje. Lakini malaika kila eneo ni njia. Sijui unanielewa? Ninatamani tuishi maisha ya kutisha ulimwengu na kushangaza nini?
Ulimwengu.
Hatuwezi kuwa watu tumeokoka, tunamjua Yesu, tumekuja mahali hapa, tunamwita Mungu wa mbinguni, alafu awe wa kawaida kawaida. Hakuna hivyo.
Yes. Yes.
Haleluya. Tumeingia mahali hapa, tumeingia kwa Yesu. Tunaposema tumeingia kwa Yesu, tumeingia kwa mtenda maajabu, mtenda miujiza. Mimi mwenyewe natakiwa nifanyike ni muujiza. Haleluya. Nikifika kwa watu niwe ni muujiza.
Yes.
Nikiongea na watu niongee kwa muujiza. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sisi tuwe tunajigeuza mkate wenyewe, tuwe tunajigeuza usafiri wenyewe. Sijui mnanielewa? Haleluya. Mimi ndugu zangu, sijui niwaambie nini. Huyu Yesu namjua vizuri. Mnanielewa? Yaani ninayewaletea kwenu nawaletea Yesu kiwa. Mimi sijawahi kwama kwenye eneo Haleluya.
lolote. Amen.
Haleluya. Yaani mimi maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu yenyewe yote ni nini?
Muujiza.
Haleluya.
Amen.
Mimi hata ninapooa sijawahi mwambia baba naoa.
Yes.
Apeleke mali kwa mke nitakayeishi naye mimi, nafurahi naye, alafu baba nianze kumpa tabu.
Baba anatoa mali.
Yaani eh? Haleluya. Yaani maisha yangu ni yani Yesu na mimi. Kuna wakati hata wa ndugu zangu wanakuja hivi kulikoni? Mimi ndivyo nilivyo. Ndivyo Haleluya.
nilivyo.
Eh? Nafahamu sijui wife anajua hapa. Mimi nataka niwaambie mimi hapa nilipo naweza nikaishi maisha yoyote. Na popote ukinitupa mimi, yani kabisa umetupa mahali kwake.
Ukinitupa kwenye maji kule ni nyumbani nakaa. Yaani siaminiki, kuna mahali ambapo nafika kwenye zero distance kwamba hakuna kitu chochote kinachojitokeza kwa habari ya hicho. Dunia imekataa kwamba hivi vitu haviwezekani, lakini kwa huyu Yesu niliye naye huwa nafikaga mahali nakimbiaga kifo kirahisi sana.
Amina.
Nikikutana na jambo limekutana ili Yesu kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Najichomeka kwa Yesu, Yesu kufa kwanza alafu mimi nafuata. Unakuta mahali ambapo walikuwa na hesabu kwamba hiki ni kifo, unakuta ngoma inanyenyuka iko salama. Haleluya. Haleluya. Nimeishi maisha fulani. Yaani nyewe nawatamani. Ngoja nitawamaliza, muda nimekwenda sana nao, lakini nataka niwaambie tumtegemee Mungu kuliko kitu chochote tunachokitegemea. Ukimtegemea Mungu vilivyo, usiabudu kwa sababu mtumishi Mwalyaje hapa amesema sijui namna gani. Weka stand by, msikilize. Usipishane na kile anachokisema. Umeelewa? Kama ni cha Mungu, kakinyenyekee, kanyamaze, kanyenyekee, katafute Mungu. Mwambie Mungu nisaidie nifanye hii. Ukimwambia Mungu nisaidie nifanye hii, utalifanya. Alafu na Mungu kwenye kila, ngoja niwaambie ni sasa maisha ya rohoni sasa. Kwenye kila kitu Mungu anachokuagiza fanya, unanielewa? Kwenye kila jambo Mungu analokuagiza alifanye, kama utalifanya kwa utii, kwa hekima, ujue hilo jambo lina hatua moja ya kiroho. Kama Mungu atakwambia nenda katoe jambo, katoe kitu fulani, toa kwa ajili ya kazi yangu, ukatii lile neno ukatoa, Mungu kwenye hesabu za kiroho anakusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama ni ya kipato anakusogeza. Haleluya. Mungu hawezi kukwambia nitolee kitu fulani wakati Mungu hataki kukiongeza kile kitu. Mungu anapokuambia nitolee jambo fulani ukalifanya, nataka nikwambie Mungu anachokitengeneza, anatengeneza namna ya wewe kufanikiwa. Anatengeneza na kuambia hivyo. Mungu anaposema toa kitu fulani, sio kwamba Mungu ameshindwa. Mungu anataka kupima uaminifu wako. Akipima uaminifu wako akikuta ni sawa, anakupa qualification ya kuendelea kupata maajabu, ya kuendelea kupata miujiza. Ukipata miujiza, maana yake mbingu zinatukuka. Haleluya. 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 Kwa hiyo mahali popote unaposikia kutoka ndani, ninatamani kuona kupata watu watakaoifanya kazi ya Mungu kwa nguvu, watakaosimama kuifanya madhabahu hii isimame. Alafu Mungu hawezi kukuambia katoe jambo fulani, katoe kitambaa, alafu wewe akuache hujavaa nguo. Mungu hayuko Haleluya.
hivyo, si katika.
Haleluya. Mungu sio mganga wa kienyeji anayekwambia kalete kuku alafu anakula, alafu wewe unaenda na manyoya na mafanikio hujapata. Nataka nikwambie, nenda kwa Yesu kisawasawa. Yesu akikwambia fanya hivi, nenda kafanye. Petro alifanya, alisema kwa neno lako.
Yes.
Petro anasema kwa neno lako, lakini kwa akili zangu never nisingefanya, lakini kwa neno lako ninashusha nyavu. Kwa neno lako ninashusha nyavu. Kwa neno lako ninatoa kile nilicho nacho. Kwa neno lako nitawahi kanisani. Kwa neno lako nitakwenda injili. Kwa neno lako nitatazama yatima. Kwa neno lako nitaingia kwenye maombi.
Nitalisema kanisa vizuri kwa neno la kanisa la sasa linatakiwa liishi kwa neno la Kristo, maana neno la Kristo ndilo linaloweza kukubadilisha. Neno la Kristo ndilo linaloweza kukuponya. Ili upone, tafuta neno. Ili upone, tafuta neno la Kristo. Hili neno ni uzima, hili neno ni faraja, hili neno ni kibali, hili neno ni mafanikio, hili neno, haleluya, hili neno ndio maisha yenyewe. Kama unatafuta fedha, itafute kwa neno, itafute neno, kaliishi hili neno likusaidie, likusaidie. Anasema ishi kwa neno, na ukilifuata hili neno, miujiza na maajabu yatatendeka kwenye maisha yako. Maajabu yatatendeka kwenye maisha yako. Afya yako itakuwa salama kwenye maisha yako. Afya yako, mambo yako yote yatakuwa salama. Kuiambia miungu yote naitemea mate, miungu yote siitaki, miungu yote haiwezi. Mungu ni kitu chochote kinachokukatisha tamaa. Mungu yoyote, kama ni hasira umeiweka moyoni mwako, nataka nikwambie huyo ni Mungu. Acha kuiabudu hiyo, acha kuishi kwenye kawaida yako, ishi kwenye kawaida ya Mungu, ishi kwenye kawaida ya Mungu, uwe salama. Ishi kwenye kawaida ya Mungu, ishi kwenye kawaida ya Mungu. Kawaida ya Mungu ni kushinda. Kawaida ya Mungu yeye ni kushinda. Kawaida ya Mungu yeye ni kushinda. Na anapoishi kwa kawaida ya Mungu, maajabu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema usiogope, kwa maana mimi Mungu niko pamoja nawe. Mungu alijua kwamba watu wanaogopa.
Amina sana Baba.
Mungu alijua kwamba watu wamekaa wanaogopa. Baada ya kukosana na Mungu, mwanadamu akawa ni karatasi, akawa anaweza kupeperushwa. Lakini umefika wakati wa kwamba mwanadamu usiogope, usiogope. Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amina.
Maana yake anachoeleza, anaweza akakupa chochote unachokitaka. Kama ni mume, Mungu anakupa. Kama ni jambo lolote, kama ni maisha, anakupa. Maana kila kitu kiko kwake. Anaposema usiwe na Mungu mwingine, maana yake amejihakikisha yeye ndo baba mwenye nyumba. Anaweza kukuhudumia kwa kila jambo, anaweza akakufanyia mambo yote unayoyakataa, mambo yote unayoyataka. Maana yake yeye ameweka hazina ya kila kitu. Mungu mbingu zake hazijaishiwa. Nataka nikwambie, kama unataka kuishi na Mungu, kama unataka kufanikiwa, ishi na Mungu kuliko mume unayeishi naye, ishi na Mungu kuliko baba unayeishi naye, ishi na Mungu kuliko kimada unayeishi naye, ishi na Mungu. Ukiishi na Mungu, maajabu yanakwenda kutokea.
Amina.
Leo hii baada ya kusikia ujumbe huu na Mungu anaosema na wewe, baada ya kusikia ujumbe huu ambao Mungu anasema na wewe, nenda kamwambie Mungu, achana kwanza na kitu chochote kinachoitwa dhambi. Achana na kitu chochote kinachokukosesha na Mungu. Achana na jambo lolote. Kumkataa Roho Mtakatifu ni kukataa maagizo anayokuambia. Kama nakwambia nenda kahubiri, huko ndo kumkataa Roho Mtakatifu, huko ndo kumkufuru Roho Mtakatifu, ambako msamaha wake sio mzuri. Nataka niwaambie kwamba hebu ishi sawasawa na neno la Mungu. Ukiona neno linahubiriwa, sauti ya ndani iko. Mimi nataka leo hii Yesu afungue masikio yenu ya ndani, mwanze kusikia Mungu anachowaambia. Mwanze Sikia mambo ambayo Mungu anawaambia. Mungu kila siku analo jambo la kukuambia. Mungu siku zote analo jambo la kukuambia. Mungu siku zote ana uwezo wa kukuambia chochote. Siku zote kuna kauli, kuna assignment, kuna assignment ya Mungu ambayo anakuambia leo hii fanya hiki. Nenda kwa ratiba ya Mungu, utaona maajabu.
Amina. Amina.
Utaona ujilio wa nani? Usiseme hili ni la kawaida. Ukisikia huko kukata mboga, ukasikia ndani na Roho Mtakatifu anakuambia omba kwa ajili yangu, sema maneno mawili. Oh, sema maneno mawili. Omba kwa ajili ya watoto, kwa sababu Mungu anachokitaka, anataka kanisa hili liwe kanisa la maajabu, ili kanisa ili msife, manake maunganiko wako na Mungu uwe mkubwa.
Amina.
Sijui mnanielewa? Muunganiko wako na Mungu ukiwa mkubwa. Mimi nilikuwa nakata bima ya maombi ya kila siku ya afya, afya ya bima kwa maombi. Sema amen. Haleluya. Nilikuwa nakata bima ya maombi, bima ya afya. Watu wanakata bima ya afya ya fedha hospitalini, lakini mimi nilikuwa nakata kwa nini? Kwa Mungu. Nakata miezi 6, unanielewa? Naingia kwenye maombi, ninaingia kwenye maombi, namwambia Mungu kwa habari ya afya, popote nitakapoingia ni mahali pako.
Amina.
Yaani hakuna kubadilisha hali ya hewa.
Amina.
Hali ya hewa nikiingia huko inatoka hali ya hewa ya mbinguni ndo naivuta mimi, alafu nakuwa salama. Nikiwakuta wagonjwa, hawa wagonjwa wanakuwa wazima kwa sababu mimi nina afya ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo kuna hali hiyo niweze kutembea kwenye maisha hayo.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nilitembea kwenye maisha hayo kila baada, yaani mimi niingie, hata niingie kufanya kazi kwenye vumbi, hata mafua haya karibu. Wengine mnayapa tu yaani kwamba ukikaa kwenye vumbi mafua hakuna. Yaani kuna wakati ambao unauchukua ulimwengu wako, yaani hukai na ulimwengu huu tunaoishi wote. Ukiingia kwenye vumbi, wewe unaingia kwenye anga za kimbingu, unaondoka pale, pamoja na kwamba unafanya kazi kwenye vumbi, wote zitapita kwa sababu wale wako duniani, wewe uko na mbingu. Haleluya! Unaishi pale hapana vumbi. Sijui unanielewa ninachoongea? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna maisha ambayo ili tuishi sawasawa, maana yake tumtafute Mungu vilivyo. Ukimtafuta Mungu vilivyo, maisha yako yako okay. Okay. Okay.
Bamba.
It's must to understand what I'm talking. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Believe Jesus. Believe Jesus for everything. Katika kila kitu Mungu mpe na. Juzi juzi hapa nilifika hapo Rujewa, nilifika Rujewa. Nilipofika Rujewa nikakumbana na mtu, tuko kwenye huduma sisi, tulikuwa tumealikwa kwenye kuimba. Tumealikwa kwenye kuimba, nilikuwa na waimbaji wenzangu. Nikaona mama mmoja, pale ana mambo mengi. Mtoto anafanya nini? Wanasema mtoto miguu yake haitembei, yuko shuleni, miguu sijui haikanyagi, sijui nini, amekuwa sijui nini ndani ya dakika chache. Mimi niko nimejificha huko chumbani ambapo tumekaribishwa kwamba tumewekwa kama watumishi kule, tujifiche tukae kule. Nikasikia yule mama anachanganyikiwa. Nikasema, wewe mama, ehe, nini cha kuchanganya? Nikasema sikiliza sasa mama, hapa amekuja Yesu, hajaja Bwana.
Amina.
Amekuja nani?
Yesu.
Na kama amekuja Yesu, atafanya kila kitu alichokifanya wakati ule. Mimi mahali hapa siwezi kula ugali wako, siwezi kulalia tandiko lako, alafu kuwa na mambo yanayotendeka kwamba uende shuleni, hizo hela za kwenda shuleni ndio hizi unatupikia ugali.
Amina.
Sasa sikiliza, hii ngoma lazima igeuke. Nikaingia kwenye maombi, nikaomba pale pale, nikasema sasa, nikatamka neno. Haleluya, haleluya.
Sikiliza, ngoja niwaambie. Yuko huyu mtumishi mnaye hapa, umenielewa? Kwa umri ni mdogo wangu, lakini kwa viwango vya kimbingu ni tofauti na anavyotazama.
Amina.
Sijui unanielewa?
Amen.
Mungu anamtazama anapompa nafasi ya kutamka chochote, anapompa nafasi ya kutamka chochote, hebu ishi na lile neno, maisha yatakwenda.
Amen. Amen.
Kwenye kaburi la Yesu kuna watu wanasimulia sanda, wengine wanasimulia leso, kulingana na vile walivyomaanisha kwenye lile kaburi. Mwingine anasimulia kukutana na malaika. Haleluya!
Amina.
Namtafuta aliye hai katika nini? Katika wafu. Aliyesema maneno hayo alikuwa ni malaika. Sijui unanielewa? Na unanielewa?
Amen. Amen.
Lakini akina Petro anasimulia sanda, anasimulia sijui leso. Sasa tusifike kwenye hili haya makanisa tunapoabudu, kwenye hili eneo hii madhabahu ya Mlima wa Majibu, wengine watatoka na maiki, watatoka kimaisha, lakini wengine watatoka na vituko vya Mwalyaje.
Amina. Amina.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sasa ili tusitoke na vituko vya Mwalyaje, maana yake tumaanishe kumsikiliza Yesu.
Amina.
Tumaanishe anaposema Mwalyaje, anapoingia kwenye vituko vyake, sisi tutoke kwenye vituko tuingie kwa Yesu.
Amina. Amen.
Sijui mnanielewa?
Amina. Amen.
Tumpe nafasi Yesu. Mkienda na vile vituko, akisema nenda sijui namna gani, anaweza akasema neno kaliona la kawaida, usilifanye.
Amen.
Yule atakayemaanisha kwamba huyu ni baba, rohoni amepewa nafasi, naenda naye, ngoma itanyanyuka.
Amina. Amina. Amen.
Ngoma itafanya nini?
Itanyanyuka.
Kwa hiyo ninataka kabisa tunapokaa mahali hapa tukae tukiwa intention,
Amina.
tukae tukiwa tayari kusikia vitu.
Amina.
Tusiende kwa Mungu kama sisi Mungu ndo tumemuumba.
Amen.
Tuende kwa Mungu kwamba tumeumbwa na nani?
Na yeye.
Kama umeumbwa na yeye, manake maelekezo yote yapate kutoka Haleluya,
Kwake.
Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, nikaomba ndani ya muda mchache, nikasema sasa nahamisha ile miguu. Yesu umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu mtoto anahitaji kupumzika, mama hahitaji kwenda kule. Na wewe Yesu uko mahali hapa, umeingia. Ulipoingia kwa mkwe wa Petro, mambo yakawa shwari. Nami natangaza ushwari kwa huyo mtoto, mambo yatendeke, mambo yakawa yakajipa, akawa salama. Umenielewa?
Amen.
Amen.
Ndani ya dakika ile wanampigia simu, yuko salama.
Amina.
Niko salama mama, nimepona. Akasema umeambiwa na mtumishi yuko hapa. Kama nikasema mpeni walimu, mpeni simu. Nilipoomba tu mambo yakafanya nini? Yakatendeka pale pale. Mtu anainuka, nikasema inua. Nikasema anza kulivua hilo gauni la nini? La magonjwa, la miguu kuumwa, livue, chukua miguu ya Yesu, anza kuitembelea.
Amina.
Mambo yakafanya nini? Yakajibu. Sasa yule mtu akawa na mume wake anafanya nini? Anachepuka. Nanielewa? Alipokuwa anachepuka sasa, baada ya kuona tendo lile limetendeka, yule mama akaanza kufanya nini? Akaanza kujifunua. Sasa wakati kwanza kabla hajasema, nikagundua huyu mtu ana nini? Ana jambo. Umenielewa? Nikazungumza, sikutaka nizungumze kwamba kuna hiki. Nikasema Mungu basi ruhusu azungumze kile kilichoko, kama umenipa mimi na mimi ni sehemu ya hii familia, basi fanya. Tayari yule mama akafunguka, akaniambia mazingira yaliyopo. Ni msomi, sio mtu wa kawaida, ni msomi, amekwenda shule, ana masters. Mume wake naye ana masters. Kwa hiyo zinapambana masters kwa, sijui mnanielewa ndugu zangu, masters kwa masters zinapambana ndani.
Inakuwa Masters Square.
Sasa kilichotendeka nikasema sasa nafanyeje? Mungu akaniambia bwana, baadaye ndani ya kwa nikamwambia wewe bwana, wewe usinisumbue mama. Wewe zungumza mambo yako. Wewe mume wako si yuko na nini mazingira yako 1 2 3 4 5.
Sasa mtumishi wa Mungu, unachokisema ni cha kweli, na hiki ndio kilio chako, unafanya hivi na hivi na hivi. Hapo ulipo mama yake ndiye aliyekuwa anafanya moja mbili tatu. Nikaomba naye, nikaomba naye, nikamuomba, nikaomba, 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 akafunguliwa. Akafunguliwa, nikasema, akaanza kunipa ushuhuda. Yule mama ana jicho la rohoni, lakini hajui kwamba ana jicho la rohoni.
Lalo.
Yaani Mungu kuna vitu anamsemesha, lakini yeye haelewi kwamba yeye ana Mungu.
Amina.
Ni kama mlivyoingia hapa, hutakiwi kufika mahali kuwa kwenye hatua ya mwisho ya watu waliochoka.
Eh.
Mimi nataka Yesu ahuishe maisha yako.
Amina. Eh.
Haleluya. Natangaza maisha yako yakafanya nini? Yakahuishwa. Sasa sikiliza kilichotendeka yule mama. Oh, sijui nini na nini nini. Maanisha nini?
Sketi.
Nikanyang'anya kile kitu kinachomfanya awe giant na kuzungumza kwa mtoto wa kike au kuingia kwa yule mwanamke akaingie. Nikasema huyu ni mwanaume na ni mume wako. Sasa anza na kukaririsha haya. Umeelewa? Sema nanyang'anya wanaume wake wote. Nakaa na huyu mwanaume akifika kwangu au mwanaume, akienda kule au mwanamke, awe mwanamke. Nikasema haya mambo yanafanya nini?
Yanatendeka.
Biblia inasema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nami natangaza huyu mwanaume hata kwa mwanaume kwa wanawake wengine, hata kwa mwanaume kwa wanawake wengine, atakuwa mwanaume anapofika kwangu ndipo awe mwanaume. Huko ninakataa kuwa.
Amen.
Nikasema hivi, kama kimwanaume kimwanamke kinajifanya ni kimwanamke kule, tunayachafua yale maji yanayokunywa kule, tunayachafua maji. Sasa nikasema tukisema tuchafue maji, maana yake kila siku akiwepo awe kule kule mnakosemaga, sijui tunaendaga, mnaendaga wapi kule mnakopandaga kule mnakoendaga kule. Nikasema basi akae kule kule asirudi. Huyo mwanamke kama ni anajifanya mbishi, apae vizuri kule kule, asirudi haraka.
Apae vizuri. Angani.
Unanielewa?
Amina.
Tukafanya hivyo. Ndugu zangu, yule mwanaume alikuwa hamjali yule mwanaume. Alikuwa hamjali yule mwanamke. Niliposimama na nikasema hili ninalolisema kwa Kristo, hili liwe ni amina na kweli.
Amen.
Umesema katika neno lako ya kwamba yeyote atakayemwambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini asione shaka. Nikaingia nikasema, Yesu, unavyoniona mimi hapa, unanijua tu kabisa kwamba sina shaka na wewe, nina uhakika na kwamba ninalolisema litatimia, na kwa sababu litatimia, huko kutimia kwa hili jambo, asante kwa sababu ninalishuhudia, asante kwa sababu leo hii huyu mama ametulia kwenye ndoa. Amin. Nikamaliza mambo. Sikiliza ngoma iliyofuata.
Kapaa angani.
Jamani,
Kapaa angani.
yule ambaye amezaa na kuzaa na mtoto naye alikuwa akienda kihamia huku, mangoma yanakuwa yale yale. Nikasema kisima kimefanya nini? Kimechafuka. Kisima kikachafuka kweli kweli. Nikasema mtu yeyote tutaweka oni kwamba popote atakapozungumza na mtu yeyote, akienda kwa mwanamke, huyu mwanamke awe anamuona kama anakutana na jini. Huyu mwanamke awe anaona kama anakutana na nini? Na jini. Asiwe na amani. Akifika huku na yeye aone, ha, kumbe wanawake ndo hawa, kumbe ndo huyu mdada huyu. Nikaomba hivyo
Amina.
ndugu zangu, mpaka hivi ninavyozungumza, Amekuwa ni rafiki yangu kuliko mnavyo
jua. Amen.
Yaani yule dada, kuna wakati na tusadaka tunakujaga.
Mafungu ya 9.
Mafungu ya 9. Yanakuja kwa kweli, niseme uongo. Kwa sababu hela sasa hivi anapewa. Alikuwa hajawahi sikiliza na message kasema mai, anakuja vinakuja. Hakuna vitu vina, hakuna. Kwenye WhatsApp, kwenye status anamweka na yeye, ana comment vitu. Sasa wakati huu walikuwa hawawezi kufika huko.
Amina.
Kwa ili tuishi salama.
Unanyang'anya suruali.
Ili tuishi salama. Sisi ni miungu.
Amen.
Unanielewa? Mungu yeyote huwa hachezewi hovyo.
Amen.
Unachezea hovyo kwa sababu umetupa uungu wako.
Amen.
Uungu wako ukiupa nafasi unakuwa Mungu kikweli kweli. Nimesema mambo yote yakikushinda, hebu kataa vitu vyote ulivyokuwa unavitegemea nje na Mungu, ukawa unavipa nafasi kuliko nani? Kuliko Mungu. Ukivitupa vyote hivyo, mwambie Mungu, miungu yote hii ndo niliyokuwa navitegemea. Hawala huyu ndo nilikuwa namtegemea kabisa, alikuwa ananiongoza, yani mpaka nashindwa. Nilikuwa naabudu, lakini bado hawala alikuwa anafanya nini? Ananisumbua.
Amina.
Kwa hiyo mwambie sasa, kwa wakati huu na dakika hii, Yesu yule nimemwambia sasa mwisho, nimemwambia sasa mwisho.
Amen.
Na nilipomwambia sasa mwisho, mambo yanayotendeka, Yesu yule ndo nilikuwa namtegemea, sasa nimeamua kuja kwako.
Amina.
Nimeamua kuja kwako 100%. Nenda kamiliye Yesu, nenda kwa Yesu kisawasawa. Mwambie Yesu, Mungu yote nimeitupa na kuinyia maji, nimeitupa, nimeimwagia maji ya pombe, nimeimwagia vitu gani, sitaki miungu. Nimeamua kuja kwako kisawasawa, na kwa sababu nimeamua kuja kisawasawa, Yesu naomba nitazame katika hili. Yesu nitazame katika hili. Akija Yesu atakutazama vilivyo, kwa sababu umejieleza kisawasawa. Lakini ukikamata huku na kidumu, Yesu amevikataa vidumu, anataka uishi na yeye. Yesu akubariki. Simama juu. Haleluya.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili uwe na amani.